Wapiga mbizi wa binafsi kutoka bonde la Kerio ambao hujitolea kuwaokoa watu wakati wa majanga ya majini wamepata mafunzo ya kimsingi ya ubaharia katika chuo cha mafunzo cha ubaharia cha Bandari Maritime Academy jijini Mombasa. Akizungumza chuoni humo kwa niaba ya bodi ya ushauri wa wapiga mbizi wa bonde la Kerio wakati wa hafla ya wapiga mbizi hao kufuzu, Frida Keitani amesema kwamba mafunzo hayo yatawawezesha wapiga mbizi hao 24 kutafuta fursa katika sekta ya uchumi wa rasilimali za majini. Amesema kwamba bodi hiyo itawasaidia wapiga mbizi hao kupata fursa bora zaidi zikiwemo za ajira kwenye sekta hiyo, kauli ambayo imetiliwa mkazo na katibu wa idara ya leba na maendeleo ya ujuzi Shadrack Mwadime.
Kwamba kuna nafasi nyingi ambazo zinapatikana katika uchumi samawati, the blue economy, na tuna furaha kuwa hapa katika chuo hiki cha Bandari Maritime Academy kwa graduation ceremony ya vijana wetu kutoka Baringo. So mnavyoona ni kwamba Kenya mzima inaanza kuwakilishwa katika chuo hiki kwa wale ambao wanataka wapate kazi za ubaharia.
And we have come with 22 divers, and we are also privileged as the board to get two of our advisory members to be trained. So a total of 24 has been trained here in Bandari Maritime Academy.
We are now highly trained. I think we are qualified for any task given to us.